Mzozo kuhusu umiliki wa ardhi ya Chakama msituni Shakahola umechukua mkondo mwingine, huku wakurugenzi wa shamba hilo wakijitokeza wakidai umiliki wa ekari 50,000. Na katika hati miliki wanayodai kumiliki, kundi hili lilinunua ekari 100,000 mwaka 1984 kabla ya kuiuzia serikali nusu yake. Wakurugenzi hao sasa wanasema Paul Mackenzie alivamia ardhi yao na licha ya kupiga ripoti kwa polisi hakuna hatua iliyochukuliwa. Francis Mtalaki ana taarifa zaidi.
Utata kuhusu umiliki wa ekari 100,000 za shamba la Chakama msituni Shakahola umechukua mkondo tofauti. Umiliki wa shamba la Chakama kupitia wakurugenzi wamejitokeza wakidai umiliki wa ekari 50,000 kulingana na stakabadhi tulizonazo, ikiwemo hatimiliki nambari 17503 iliyotolewa Disemba mosi mwaka 1984 na manispaa ya Malindi Magharibi, wakati huo kwa sasa ikiwa ni kaunti ya Kilifi. Kampuni ya Chakama Ranch Limited ilinunua ekari 100,000.
Wamiliki halisi ni sisi kulingana na stakabadhi ambazo tunazo,
And those who claim ownership, let them produce evidence to prove that they are the owners. I've proven to you. We have got a title deed, we have got a map sheet is here.
Mwaka mmoja baadaye waligawanya ardhi hiyo kwa vipande viwili vya ekari 50,000. Serikali ikanunua kipande kimoja kwa nia ya kuwapa maskota ardhi, hili likifanyika kupitia usajili wa ardhi nambari 13472. Wakati wamiliki wa Chakama wanasema walisalia na ekari 50,000 msituni Shakahola. Baada ya muda, wanadai mwekezaji mmoja alikodi ekari 30,000 na kuchukua mkopo wa shilingi milioni 60 katika mojawapo ya benki nchini, na hadi sasa benki inawadai shilingi milioni 80 baada ya mwekezaji huyo kutoweka na kukosa kulipa mkopo. Katika ziara yake ya mwisho, waziri wa usalama Kithure Kindiki alikutana na wakurugenzi wa Chakama Ranch na kutaka kujua ni vipi Mackenzie aliingia Shakahola kwenye ardhi wanayodai umiliki.
na sisi tulimwambia, hata sisi tulifanya kuambiwa kwamba alifanya kuuziwa na watu wengine wale ambao sasa ndio wanadai kwamba ndio wenye ile shamba.
Tunajihisi kwamba tumefungiwa activities zetu, hatuwezi endelea nazo, na kulikuwa na miradi ambayo tuna anticipate tuanzishe mwezi huu wa 6.
Kulingana na wakuu wa Chakama, Paul Mackenzie alivamia shamba lao bila ya idhini na waliwahi kuripoti uvamizi huo katika kituo cha polisi cha Langobaya kupitia nambari ya OB 040408 mwaka 2021, ila hawakupata jibu.
Si tulisema tu kwamba tumeenda tumetembelea shamba letu na tumepata watu ambao hatuwaelewi vizuri na hatujui wako pale kivipi, maana tunaambiwa kwamba hata wale watoto wako hapa pale hawasomi. Alafu habari zaidi zikaibuka kwamba hata wakiumwa tena huwa hawaendi hospitali. Tukaona lile ni jambo la ambalo kwamba linafaa kufuatiliziwa, ndio maana tukaenda kuripoti.
We reported the matter to police to remove them. But the police didn't do anything at all. Or the government never acted on our request.
Kizungumkuti kinachowakosesha usingizi ni kuwa mwezi huu wa Juni walipania kuwekeza katika ekari 20,000 zilizosalia kufanya ufugaji na kilimo cha pamba, ila baada ya mauaji ya Shakahola kuripotiwa na serikali kuweka kafyu msituni, ndoto na maono yao yanadidimia.
We have investors from Germany, America, and South Africa who intended to lease or to buy. They want to have irrigation and produce cotton in a big way.
Tuna ng'ombe zinachunga pale ambao tulikuwa tunachukua kodi, na pili tulikuwa tuna mradi mkubwa ambao tunautarajia kwa kuja kuanza kulima pamba na kuzalisha pamba na kujenga viwanda pale.
Joseph Kasenayeri aliyekuwa wakati mmoja mbunge wa Malindi Kaskazini miaka ya 70 na 80 ni mmoja wa wanachama wa shamba hili la Chakama. Kasena anakana madai kuwa alitumia uwezo wake kama mbunge kupata hati miliki baada ya wazee wa koo tano kudai umiliki sawia.
When we acquired that land, there was nobody. It was forest. That is why we applied to utilize in grazing.
Kwa sasa pande hizi hasimu zitasubiri mwelekeo, huku serikali ikiendelea na uchunguzi wa ni nani mmiliki halisi wa kipande cha ardhi kinachozozaniwa. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Shakahola, kaunti ya Kilifi.